Thank you very much, Mombasa. Bunge la Wananchi Likoni hoye! Bunge la Wananchi Likoni hoye! Bunge la Mombasa hoye! I take this opportunity as the secretary, Coast Region. I just want to be particular about the Orange Democratic Movement, alias Odinga Democratic Movement. Sasa imeonekana ya kwamba chama cha ODM ni chama ya familia, lakini sisi kama wakereketwa wa siasa katika nchi ya Kenya tunasema ya kwamba ODM saa hii Babu Owino apeperushe bendera ya ODM, na kama hawatamupa Babu Owino, then I think ODM will be in ICU and it will be dead and forgotten. Jaramogi Oginga Odinga was the official flag bearer of Ford Kenya in 1992. When he passed away, Wamalwa Kijana tried to take this post of Wamalwa Kijana wanted to be the leader of Ford Kenya. But Raila Odinga went to Kasarani na akaleta vita katika Kasarani. Tulikuwa na marisasi mingi sana hapo. Lakini Wamalwa Kijana aliweza kuongoza hiyo chama mpaka leo Ford Kenya iko alive. Nasema hivi, Ruto ni one term president.
Sasa confirm.
It is confirmed whether you like it or not. I told you that Central region is locked, Eastern is locked. Now Nyanza iko locked. I don't know where you are going to campaign. Western iko locked. Tunaanza kuchukua hizi viti za by election kwanza kuhakikisha kwamba Ruto anaenda nyumbani na ni one term president for the Republic of Kenya. Na tuogopi wewe Ruto, tunakwambia. Na kampeni ikifika, bunge ikivunjwa, utabaki peke yako. Power itarudi kwa wananchi. Wananchi ndio watachagua kiongozi wa taifa la Kenya. Tutasimama ngangari behind the opposition leader and we shall vote the opposition to be the leader of the government of the Republic of Kenya. Tutafanya vile Malawi wamefanya. Mnasema ya kwamba Afrika kiongozi hawezi enda one term. Malawi ameenda one term, si ndio?
Nchi 9. 9 countries.
Tumeona revolution in Madagascar. Tumeona revolution in Madagascar. Tumeona Botswana wamefanya. Kwa hivyo Ruto, jitayarishe 2027. Wananchi wanakungoja. Na saa hii Raila, ulikuwa umezoea Raila anakushikilia, ulikuwa unatapatapa kwenye maji. Sasa saa hii tuone kama utatapatapa kwenye maji ama utaingia kwenye maji. Nasema hivi, saa hii tunapoongea saa hii, serikali ya Kenya iko na uhuru. Katiba ya Kenya inasema vizuri sana that there is freedom of expression and there is freedom of conscience and there is freedom of speech as long as there is no limitation in the speech.
Article 37.
Okay? So Mr. President, tumesikia ya kwamba hiyo katiba unajaribu kubadilisha badilisha hapo ndani. Wananchi wa Kenya wamechoka na uongozi mbaya ya Moi, na wakasema yote yawezekana bila Moi, na Moi alienda nyumbani.
Napiga makofi. Mtu akiongea vizuri unapiga makofi.
Moi alienda nyumbani asubuhi na mapema. Walikuwa wanasema Moi aliongoza miaka 24. Ruto ameongoza miaka 5, yote inakuja miaka 29. Kabila ya Kalenjin. Hao wengine Mount Kenya wameongoza miaka 35.
You need a different tribe.
These two tribes, 29 years and 35 years. Tunataka uongozi ende sehemu nyingine ya taifa la Kenya. Sisi hatutaki mambo ya monopoly ya kwamba uongozi unabaki katika region moja. Tunataka uongozi kuje Coast, itembee ende Eastern, ende Western, ende Nyanza, ende North Eastern. Hii mambo ya kusema mnasupport mtu kutoka kabila moja kila siku tumechoka nayo. Asante sana na Mungu awabariki.